Hello everyone, good afternoon. Of course, it's a special game. For us, it's the chance to get qualified for the next round, for semi-final Champions League. Of course, it's a special game. Always the fact to play away, there are conditions that we know very well. We know there is a tough game, a difficult game, a tough opponent. Of course, we respect a lot Simba. We know the qualities, and they are a very good, very good team, very good players. And because our goal is to get the qualification for the next round, we know here we have to do a very, very good game in everything, in defensive, offensive, being a very good team, working a lot in the tactical side, and looking for the way to win the game, find the way to score the goal, and of course working a lot because we know the opponent and we know the difficulties of the match and the conditions. And always we know the conditions, and because we know the conditions, we have to work to overcome. We cannot use any excuse. We have to do our best and do our maximum in the field to get our qualification.
Alhamdulillah, il y a 2 jours qu'on est là maintenant. On est bien préparé, on a passé 2 séances, on est bien préparé. Et la dernière, elle sera aujourd'hui. Et Inch'Allah, demain, on va faire un bon match. On sait que l'équipe adverse, elle n'est pas facile. C'est une bonne équipe, mais nous aussi. Inch'Allah, demain, on va faire un bon match. Inch'Allah.
Anasema ni kwamba wamejitayarisha kwa huo mchezo na kwamba kama unavyojua wako katika hatua za mwisho kumalizia Ramadhani na kujitayarisha katika hali hiyo inakuwa kidogo kama kuna changamoto, lakini inshallah Mungu akipenda kesho watakwenda kufanya vizuri. Wanajua kwamba ni timu nzuri wanakwenda kucheza nao, lakini watajitahidi kufanya vizuri.
Okay, let's have Je dois parler en français ou en anglais? Okay. I think the most important thing is to get the qualification. That's the important thing. So, again, I have to say that we know the conditions of the game, the difficulties of the game, because the opponent, because the other conditions. And the important thing is to be concentrating to the match, to be focused and to do a good game in everything, defending well, attacking well. So the important thing is to know it is a difficult match. It's a chance. It's our chance to get the qualification for the next round, and we have to do our best. Other words is not. We don't need more words. Just to do our best. Tu veux que je dise en français aussi? No?
Kuna haja ya kubadilisha kwenye Kifaransa? Okay, swali liliulizwa kuhusu maandalizi ya mechi na ugumu wake na kwamba wao maandalizi yako ni kama swali linajirudia. Kwa hiyo wanasema wao wanafahamu huo ugumu wa mechi na wamejipanga kwa ajili ya kuja kufanya vizuri kwa ajili ya mechi, watafanya kila linalowezekana kwa sababu wanajua hii ni chance opportunity ambayo hawataki pia na wao kuipoteza. Kwa hiyo wanajitahidi kufanya kile ambacho kinawezekana kuweza kupata matokeo.
Of course, we know Simba, and we know they are good, very good team, very good players. And in my opinion, always to win a game, you start also knowing the opponent and respecting the opponent and knowing the strengths and weakness. So, of course, we have to analyze the match. We have to play a good match, tough, tough match, and of course, the respect for the opponent is 100%. Also, the conditions are not, you know, are not. We are not playing at home. We are playing away, and also our team, we have the experience to play tough games away, and we know that the conditions when you play away are not the same. So we have to work a lot to To get our qualification. But of course we know, and Simba is really playing very well and having a good players, talent, quality. They have a lot of good players, and we have to be working the match and very tough. The match will be tough, so we have to be very concentrated.
Swali liliulizwa ni kwamba timu ya Simba ina historia ya kufanya vizuri ikicheza katika uwanja wa nyumbani. Je, kocha amejiandaje kwa hilo na kwamba nini matarajio yake, ni kwa asilimia ngapi anachukua nafasi ya kushinda? Kwa hiyo kocha majibu yake ni kwamba amesema wanajua kwamba Simba ni timu nzuri inapocheza nyumbani, lakini wao pia wamejiandaa kwa hilo na wanasema kwamba wako tayari kwa 100% ya ushindi dhidi ya Simba. Wanajua Simba ina wachezaji wazuri, inacheza vizuri, lakini wao wamejiandaa kwa hilo. Na anasema hali haifanani ukicheza kwenu na ukicheza ugenini, lakini wamejitayarisha kwa pambano hilo.
Pour la demi-finale et continuer dans la compétition. Alors, toujours le match aller, c'est un match difficile. Il y a beaucoup de conditions qui ne sont pas la même que jouer à notre stade. Mais l'équipe déjà connaît cette condition et nous devons travailler le maximum pour surmonter toute la condition qui se va donner. Dans les matchs à l'Afrique, à l'aller, toujours il y a beaucoup de situations. Il y a les voyages, les terrains, les entraînements, les stades, l'arbitre, beaucoup de situations que l'équipe déjà connaît et nous devons faire le maximum pour surmonter toute cette situation. À partir de ça vient le match, et dans le match, il y a un adversaire qui vraiment c'est un bon adversaire, il y a de bonnes qualités, c'est une équipe très, très difficile. Mais nous devons travailler le match, le maximum, très concentré dans le côté défensif, dans le côté offensif, et bien sûr que nous voulons avoir un bon match, un bon résultat, et finir la qualification à notre stade à Casablanca, parce que déjà dit, notre objectif c'est à conseguir la qualification. Bien sûr que c'est un match difficile, bien sûr que à conseguir la qualification, l'équipe a besoin de travailler beaucoup pour conseguir cette qualification. Je pense que toute l'équipe doit être concentrée dans le match et savoir la difficulté. Et quand l'équipe connaît la difficulté, alors nous pouvons travailler le maximum, nous pouvons donner notre maximum performance. Alors quand l'équipe travaille bien, quand notre équipe, chaque personne, chaque joueur donne le maximum, notre objectif c'est à construire la qualification et c'est comme ça. Nous devons travailler ici demain dans le stade, dans le match. Nous devons travailler beaucoup parce que le match, bien sûr, c'est un match difficile. Et nous, Wydad, nous voulons continuer dans la compétition et à conseguir ici un bon résultat.
Swali limeulizwa na mwandishi kwamba ni vipi anaiona mechi ya kesho kati ya timu yao na wapinzani, wanaiona vipi, matayarisho yao yako vipi, na jibu ambalo limetoa ni kama lile ambalo limeshajibiwa kwenye maswali mengine kwamba wanajua kwamba mechi ya kesho ni ngumu na wamejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi kwa sababu wanajua ni mechi ngumu, lakini hata hivyo wataimarisha upande wa ulinzi na upande wa ushambuliaji, na kila mchezaji atajituma kwa kiwango cha hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika mashindano hayo, kwa sababu wao lengo lao ni kwenda mbele zaidi katika mashindano hayo.